A week after demolitions and threats of demolitions of various informal settlements in the coastal town of Mombasa by private developers, Minister Chirau Ali Mwakwere has given the government an ultimatum to solve the land controversies within the next month.
Ardhi zile ambazo zina leases za miaka na miaka na wakati wake kumalizika lease hizo zimefika, basi warudishiwe wenyewe, kwa sababu zilichukuliwa kwa mabavu kutoka kwa babu zao, na wenyewe wazingojea, ni maskota na hakika ni haki yao.
The coastal region has been marred by land disputes with claims of private developers during both colonial and post-independent periods grabbing ancestral land from the indigenous communities. These disputes have dragged on in court for years with no clear end. According to Mwakwere, the government should revert the disputed lands to the landless communities of coastal province who are claiming ownership of the parcels of land by virtue of ancestry. Following recent demolitions, a number of legislators from the coast have called for the dismissal of the Coastal Provincial Commissioner, a move that Mwakwere does not support.
Sijaona PC hata mmoja aliyetusaidia sisi wa pwani kupata ardhi zetu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu kuondoka kwa PC huyu na aje mwingine pia hatutasaidiwa.
Mwakwere was speaking during a meeting of elders of Kwale County. Catherine Omwando, KTN Live at 1.
Utetea sisi upate haki za bwana, maana kiongozi lazima enze.